But the same same man, kabla sijapata mimba ingine, alikuwa anatumia kuleta wasichana kwa sababu hatujaoana.
Eh?
Yeah.
Ati anafanya nini?
Analeta wasichana wengine kwa nyumba.
Kwa nyumba?
Nilipomaliza chakula kijiko ya mwisho, nijipata chini.
Uka faint.
Nikakuwa hata sijielewi. So kabla wiki iishe, familia ilikuja. Familia ikaja na gari ya.
Yake. Walikuja na gari.
Wakapack kila kitu chenye kiko kwa hiyo nyumba. Pia among wenye walikuja mazishi, bwana alikuwa baba ya watoto.
Bwanako mwenye aliacha amekupea amekupea chakula.
Yeah.
So ulipata mtoto.
So nilikaa.
Na kwani huyu anajua already condition yako? Definitely.
Anajua mi ni mgonjwa, lakini hakuwahi jua the signs za ile ugonjwa. Juu sitaki kumwambia, juu sijui kata nichukia, juu akiona zile vitu hata yeye atafikiria labda pia yeye atakuwa nazo.
So you made sure ni marriage lakini it is private.
Na make sure. Yeah.
Okay. So hata jua hawezi ona chochote.
Sitaki ajue na sitaki aone.
Hawezi ona chochote.
So hata nguo singetoa mbele yake.
Eh?
Yeah. Sasa mimba nilikaa kama mwaka na kitu nikitafuta mtoto, yeah.
Oh, kama hujapata. Ah.
So the time, yeah, na bado nilikuwa na meza zile madawa ndio za kutuma niwe na joto kwa mwili, ndio nitamani mwanaume, ndio zile mayai zipatane na zile za mwanaume.
Na bado marriage ilikuwa inaenda tu iko sawa tu. Hey.
So nilikuwa nakunywa bado madawa, lakini hakuwa anajua.
Kwani your body wasn't functioning?
Haikuwa ina function, hata ukiniguza
Okay.
siwezi chukua.
Okay.
Yeah. So wakati sasa ilimaliza mwaka na miezi ndo nilipata mimba, na mimi mwenyewe sikujua. Nilikaa kama miezi 2 kama sijajua niko pregnant, but nilikuwa naona signs.
Hata hujui kukuwa pregnant ni nini?
Yeah.
Hey.
Nilikuwa tu natapika, nakuwa warm, naanza kufaint faint, nakimbizwa hospitali, nawekwa maji. So once nikampigia ule daktari kwa sababu walikuwa wananipeleka hospitali nyingine. Nikapigia ule daktari nikamweleza situation venye iko. Nimeanza kutapika, naanza kuwa moto.
So ndio ulijua uko akakwambia.
Yeah, ndio akanipigia simu akaniambia kuja tukupime tuone kama umepata mimba. Ndio nikapata mimba na Mungu akanisaidia. Nikabeba hiyo mimba kwa miezi 9 na nikazaa a baby boy.
Vizuri. Wow. Wow.
Yeah.
So ile shida iliisha, hapo ndio nataka kukuja sasa. Shida imeisha kwa sababu reason hata ya marriage ni upate mtoto, yeast iishe, imeisha after umepata mtoto.
Sasa, Yeah. So after kupata mtoto nilienda kuangaliwa na nikapatikana zile vitu zilitoka pamoja na mtoto. Yeah.
So it was that good.
Yeah.
Okay, it worked for your favor.
So ikabaki tu sasa ni vidonda peke yake, vidonda sasa zinapona tu pole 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 pole. Yeah.
So sahi at that time at least your husband alikuwa ashajua already.
Sasa husband alikuja kujua mwishowe nikishazaa ndiye aliona results what's happening.
Na mlikuwa mnakaa maisha funny.
Sasa yeah, lazima juu sasa unajua sasa ungeambia mzee riri akuchukie, unajua anaweza potea.
But anyway. What?
Sasa unajaribu kushikilia.
Okay.
Yeah.
So umepata mtoto, umelea mtoto vizuri.
Yeah.
Aha.
Nikalea mtoto vizuri, akafikisha mwaka na miezi. Nikapata mimba ingine.
The same same man.
The same same man.
Okay.
But the same same man, kabla sijapata mimba ingine, alikuwa anatumia kuleta wasichana kwa sababu hatujaoana.
Eh?
Yeah.
Ati anafanya nini?
Analeta wasichana wengine kwa nyumba, the same kitanda.
Kwa nyumba? Ah, don't say that, Mary.
Yeah. Kwa sababu alikuwa ananiambia we si wife yangu, sisi tuliambiana tukam, yani tusaidiane.
Ukiwa. Huh?
Yeah.
So mko hapo business ni kulea mtoto.
Business tu ni kulea mtoto na kusaidiana maisha, si ati mimi ni bibi yake.
Okay. Na wakikuja utakuwa wapi? Uko tu huko kwa nyumba?
Kwa nyumba, because ninaenda wapi?
Ataleta mchana ama usiku?
Mchana hata usiku akitaka ni nyumba ni yake.
Usiku utaenda wapi wewe? Wakina?
Kwa kiti ama kwa carpet kama wako wengi.
Eh?
Mary.
Yeah.
Na like kabisa kabisa uwezi vuruga.
Just tu nakuwa tu na amani kwa sababu ninaujiuliza nitabeba huu mtoto nipeleke wapi?
Na hata wewe unajua deep down your heart kweli ulienda kwake sababu ya mtoto.
Yeah.
Si mapenzi.
Si mapenzi.
Hey. It was a wrong move in the first place hata ya marriage.
So inabidi namuachilia.
Ni venye tu ulifanya hivyo ili upate mtoto.
Yeah. So mi wakati nilireceive mimba ingine, mwanaume akaanza kusema hapana. Si kusema tupate watoto wengi hivi mimi. Tulisema ni kamoja, kakuondolea mashida. So tukaanza kufurugana, akaanza kuniambia toa, nikakataa.
Kutoa mimba.
Yeah.
And that time ushapona kabisa sasa kabisa. Niliacha vidonda zinapona. So sasa ushapona kabisa.
Nimepona sasa. Nimepona. So ananiambia nitoe mimba.
So I expect you should start enjoying life.
Yeah. So nikasema sitatoa. Mwanaume akajua, oh, hautatoa. So yeye alijua anipikie siku moja na aniekee poison kwa chakula.
Ati?
Yeah.
Ukufe ama mtoto akufe.
Ndio mimba ifrashike. Lakini the real thing niliona ni atake tukufe si wote wawili, mtoto aachwe. Yeah.
Ulikula chakula?
Hey, utakosa kukula aje?
Ni yeye umepata amepika?
Yeah, utakosa kukula aje si hata una enjoy juu umekaribishwa na bwana anakwambia, "Ah, welcome my wife. Hey, karibu sana." Kula, unajua kupikiwa na bwana ni kitu yani, hey, hata unatamani.
I know. Una feeling vizuri.
Hata nikaanza kusema, hey, yenyewe bwana, hey, ameanza kurudia, ameanza, yeah.
I know the feeling.
So mi na haraka yangu kakula chakula haraka haraka tu nikifurahia, yeah, nikifurahia.
Unasema mapenzi saa hii sasa imejaa. Guy.
Hey, nilipomaliza chakula kijiko ya mwisho nijipata chini.
Uka faint.
Nikakuwa hata sijielewi, nianza kuona tatu, nne, kizunguzungu tu.
Ah, ah. Na sasa amekuwekea chakula, like amekukaribisha, ako hapo awatch ukikula ama ama mnakula na yeye?
Nikajipata chini. Yeah, na akaniambia nisipe mtoi. Na ni watch tu, wanacheza na mtoto hapo.
Ati anakuambia usipe mtoi.
Yeah.
Na wewe in your mind ujiulizi kwa nini usipe mtoi?
Sikujiuliza kwa sababu nilifikiria ananiambia hivyo juu niko pregnant, labda anataka kenye kako kwa tumbo kakule, lakini si aka kakubwa.
Mary, you were so naive.
Yeah, hivyo ndivyo akili zangu zilinifikiria.
But anyway, mapenzi at times kuna kuanga.
So unaona saa mimi nilianza bwana ameanza kunirudia, labda sasa ataachana na wale wasichana.
I know, I know. So you deep down your heart you are celebrating.
Yeah.
He's back.
Yeah. Mpaka sura inakuwa safi tu.
Mapenzi imeanza sasa.
Nakula chakula na raha tu.
Ah, ah. So ukafaint.
Nikafaint, nikalala. So mi nilijishtukia niko hospitali.
Hi?
So my neighbors ndo walikuwa wamenisimamia kwa kitanda.
Jirani alikuja. Na si umeniambia ukikula ako hapo.
Nikawauliza. Yeah.
Kwani venye umefaint ameenda wapi?
So the time mi nilifaint sikujua mwanaume aje ama nini. So the time niliamka mi kwa kitanda nilipata maneighbor kwa hosi.
Kwa hosi. Ehe.
Wakaniambia hawajui mwanaume penye yako. Juu the first thing kuamka niliuliza bwanangu ako wapi.
Ehe.
Wakaniambia hawajui penye yako lakini mtoto ako. Nikamuuliza mtoto ako safe, wakaniambia ako sawa. So mi maneighbor na tukalipiwa kila kitu na nikaambiwa ni food poisoning nilikuwa nimekula kwa sababu chakula iliendewa. Na wakasema hii ndio kitu ambacho ni alikuwa anakula cha mwisho. Yeah. So nililala by then
So venye ulifaint labda alitoka akaenda.
saa mi kurudi hospitali after 3 days, by then nililala. Nikitengenezwa ile poison niishe juu ndio ule mtoto niliwaambia by then nikiamka niwaambia niko na mtoto kwa tumbo.
Ishe. Oh yeah.
So nilikuwa nahurumia kale kako kwa tumbo. So wakati niliamka nikapoa hizo after 3 days nikaenda nyumbani. Kenye kilinishtua nilipata manguo za mwanaume hakuna.
Ah, asha funganya virago zake.
Amefunganya kila kitu chake ameenda.
Ah,
Sipati. So hapo ndipo akili zilinikujia sasa.
ile chakula ulikuwa unapewa ukiambiwa goodbye.
Goodbye. Kumbe ni mtu alikuwa anataka kuniua. Yeye aende zake, mimi aniache nikikufa. But Mungu ni mzuri. Mungu huwa haachilii watu wake. Kwa sababu Mungu alinifanya nisikufe ama niafektiwe ama mtoto aafektiwe.
It's true. Yes. Oh my God.
Lakini huwa naombea huyo mwanaume mazuri kwa sababu alinifanyia favor.
Yeah.
Kwa sababu si wengi wanaweza itikia kuoa mtu na amjui vizuri zaidi ati tu come we stay na kupatie mtoto, yani uishiwe na ile ugonjwa.
Ukapona.
Meaning alikuwa ana care, anakujali.
Yeah.
Yeah.
So huwa namshukuru sana hata kama alinifanya madharau, but Mungu ambariki tu.
Kwa mambo mabaya ambayo mtu hufanya hakukosangi ka jambo kamoja ama jambo moja nzuri.
Yeah. Ni ukweli.
Unaweza sema mtu alitenda wema.
Yeah.
Wow.
Hapo alitenda wema sana.
That's so good of you.
Yeah.
So umerudi kwa nyumba, vira nini nguo zake zote hakuna?
Yeah. So kabla wiki iishe, familia ilikuja. Familia ikaja na gari ya.
Yake. Walikuja na gari?
Yeah. Wakapack kila kitu chenye kiko kwa hiyo nyumba.
Eh?
Kila kitu.
Isipokuwa wewe na mtoto na nguo zenu.
Isipokuwa mimi na mtoto.
Ama mpaka nyinyi mnaenda?
Hapana.
Eh.
Tunaenda wapi na sisi si bibi yake? Mimi si bibi yake. Wazazi hawajui ati mimi ni bibi yake. Wanajua ma girlfriend.
Hebu anza hapo sasa, life sasa ni kama ndio imeanza sasa.
Sasa life yangu ikaanza upya tena.
Single mother, mtoto mmoja na kengine kwa umebeba.
Hauna mahali pa kuenda. Yeah, uko na mimba, unashindwa sasa ni huyu ako kwa tumbo ama ni huyu.
Na that time you were not working.
Sina job.
Okay.
Nimeachwa kwa room. Room ambayo haina anything. Mpaka mwenye plot ashaambiwa tumehama. Yeah, tumehama. Na sasa wewe umeachwa.
Ulipe mpaka rent.
Ulipe mpaka rent. So mimi nikachukua hatua, nikaenda kwa pastor wangu mwenye nilikuwa nashiriki kanisa. Nikaenda nikamwambia situation yangu venye iko. Shida yangu iko hivi. So pastor wangu aliniambia nimpatie just 2 days. Na nakumbuka vizuri sana ilikuwa Thursday. So tuko tumebakisha tu siku 2 ifike Sunday. So hiyo time ikafika on Sunday, akanipigia simu, akaniambia kuna tour anataka anipeleke. So mi nikafurahia sana tour, unajua hiyo wakati tour kupelekwa ni ngumu sana. So mi nikachukua hatua, nikaambiwa nipake nguo kama 3 ama 4 na nisiache mtoto. Mi nikabeba manguo na tukaenda tukapatana na pasta. Ndio sasa pasta akanipeleka mahali kulikuwa kunaitwa Kagio.
Kagio.
Yeah. So Kagio nikapelekwa kwa mzee fulani. Yeah, mzee wa 1969.
Ili nini?
Mwanaume tulipofika kaambiwa nimekuletea bibi.
Ah?
Yeah.
1969.
Yeah.
Na uko na miaka ngapi that time? 20 what?
Niko na 24. Yeah.
24. Na huyo mtu sasa ako miaka ngapi?
Hey, 1969.
Na that time ilikuwa 2000 and?
Miaka mingi.
Tunaongelelea kuhusu 2000 and?
2019 hapo.
Hai, juzi.
Juzi.
2019. Hai. 2019, 1969, eh? 2019. Hata sitaki kutaja miaka.
So,
Hata mwenye anatuwatch ashafanya hesabu zake.
yeah. So sikuwa na other ways. Na nilifikiria kwanza, nikauliza sasa nikitoka hapa sina chance ingine mahali. So niliamua nikakaa na ule mzee.
We are talking of 52 years.
Yeah.
Na wewe sasa uko 20?
24.
Double plus. Okay.
So mi tukiwa na ule mzee tulikaa life mzuri sana. Na akaanza kunichukulia, ananiambia you are very beautiful, my wife.
Haya. Really?
Yeah.
Hai. Okay.
Na hata kanisa tulikuwa tunaenda pamoja tu.
Na watoto wake wali react aje?
Watoto wake hawakuwa na any juu hawakuwa na any ya kusema kwa sababu walikuwa wanajua sasa mzee ashakuwa mzee, atapikiwa na nani, na anataka tu mtu wa kumwangalia.
Ya kusema. Ona anahitaji mtu wa kumtakia care. Na amepata kasichana sasa.
Yeah. Na mi sasa unaona niko na mtoto mmoja na niko na mimba.
Yeah.
So wakaona at least. So nilikuwa naeka huyo mzee free, yani tunalala pamoja. Juu sasa si ni bwana yangu.
Hi. Okay. Age is just but a number.
Yeah. So mi ule mzee akanisaidia sana sana mpaka nikafika wakati wa kuzaa, akanipeleka hospitali na nikapata kijana mwingine.
Wow.
Yeah. Na sasa ule kijana akaniambia jina Unaweza ita yoyote mwenye unaweza taka kuita, kwa sababu mimi wangu vijana wako hapa na nishawaita majina yenye mimi nataka. But huu mtoto ni wangu.
Wow.
Yeah. So alikuwa anani encourage sana, ananiambia my son. Yani alikuwa tu yeah, kabisa kabisa.
Anapenda huyu mtoto kabisa kama ni wake.
Yani alikuwa anatuchukulia kama mimi ni bibi yake na huyu ni mtoto wake.
Those are the people we call good Samaritan then.
Yeah.
I think nitasema hivyo basi. Hata kama miaka inashtua, but I think he acted as a good Samaritan at that time. Hata kama yeye alitaka wife na wewe mahali pa kukaa at least upate chakula na kulala.
Yeah. Yeah.
And hey, you tried kama mlirhyme na mkaelewana na mnalala pamoja and everything.
Kabisa. So mi juu nilikuwa nataka tu mahali pa kusaidika. At least mtoto wangu akafikisha miezi 3.
Oh, kumbe umebeba mimba, umezaa sasa.
Yeah, alinipeleka hosi na kila kitu ikakuwa poa.
Wow.
Na akanileta nyumbani, akaniandikia maid, nikapikiwa vizuri, mtoto wangu akafikisha miezi 3.
Aya, mpaka house girl ameletwa.
Yeah.
Okay.
Nipikiwe kwa sababu unaona sasa nimetoka hospitali sina nguvu. Unajua sasa ni mzee mwenye anajua hayo mambo kwa sababu vijana wake ni wakubwa na wasichana.
Yeah.
So kwa hivyo hiyo mambo anajua sana. So mimi miezi 3 ilipofika, juu mimi sikuwa ipenda huyu mzee. Na sijui, yani sikutaka maisha yangu iharibike hivi. Juu nilikuwa naona ni kama life yangu naharibu. Juu najiona nikiwa mdogo, how
Now, yeah, and that time, by the way, he was 50 years. If my calculations are right.
yeah.
Right now, ndio ako 52, but at that time he was 50.
Yeah. Yeah.
Now we're 24. So it's double plus 2.
Yeah. Yeah. So nikaona hapa life yangu iendi vizuri. So nilijanjaruka siku moja, nikaiba funguo ya mpaka ya gate juu alikuwa anaacha kama amefunga. So alipotoka akienda mahali, na mimi nikaita driver, nikamwambia pack hizi vitu kadhaa kadhaa unifikishe town.
Ukamtenda. Oh, ni mtu amejiweza.
Yeah, ni mtu nikitaka kwenda mahali naita tu driver, ananikujia mpaka hapo.
Akona, okay. Akona pesa. We.
So driver alipokuja na nikamwekea deal, nikamwambia kuna pesa kadhaa nitakupatia, usije ukaambia mzee penye ulinipeleka. So akanifikisha town Kagio, kwa sababu tulikuwa tunakaa kijijini ndani. So aliponifikisha town, mimi nikachukua gari nikaja Ruiru. Yeah.
Sasa alifeel vibaya huyu mzee after kukufanyia hiyo yote, hayo yote.
So after that tumekaa sana kama hatujaongea. Tukuja kuongea of late after 1 year.
One year.
Yeah.
Ulimpigia simu?
Nilimpigia na
Roho yake hakuumia.
aliumia sana na akalia sana, akaniambia mbona ufanye hivi? Nilikuwa nimekuplania mambo mingi sana. So lakini nikamwambia si kupenda kwangu. Ni vile niliona situation ya maisha yangu penye niko. Mimi ni mdogo sana.
Si upendo ilikupeleka huko, obvious.
Yeah, si upendo. Nilikuwa nataka kwanza ndio at least nipate mahali mtoto wangu atazaliwa, akue yani hivyo. Yeah. So mimi nilipokuja Ruiru, sasa nikakuwa niko na watoto wangu wawili. Na nikaanza kuwalea juu kwanza nilikuja na nilikuwa na pesa za kukomboa nyumba. Nikakomboa nyumba na nikaanza kazi yangu ya matunda.
Wow.
Nikaanza kuzungusha matunda mchana na kahawa jioni. So after that mtoto nilikuwa napeleka daycare. Na siku moja mtoto wangu akakuwa mgonjwa. Na nikampeleka hospitali na akalalishwa hospitali.
Akalazwa.
Akalazwa hospitali.
The second born sasa ama first.
Yeah, the second born. So the second born after kulalishwa hospitali nikaambiwa ako na bronchopneumonia. Yeah. So those 3 days mtoto wangu akapass.
Oh, pole.
Yeah. So
Ulikuwa unawaacha wote daycare. Si uko na first born na sasa huu ni second born.
yeah. Yeah.
Ulikuwa unawaacha wote daycare.
Nilikuwa nawacha wote kwa sababu
Meaning in one or the other alivuta baridi.
yeah. So mtoto wangu kupass.
Aka. When was that? Mtoto kupass. That is some weeks ago, a month ago or
Yeah, a month ago. Yeah, ni January tu. Ni January May 2021.
yeah, January.
Yeah. So na tukamzika.
Ah, sorry for that. I know.
But
I can imagine it's not easy to handle mtoto wako kuwa amekufa.
yeah. Yeah.
The pain might too much.
So Jesus the Way Ministry ilinisaidia kwa sababu walinisaidia penye singeweza.
Wow. Wow.
So nawashukuru sana.
So Mungu awabariki sana penye wako na kila mtu ambaye alinisaidia. Siku yoyote mpigapo magoti kwa Mungu, muombacho, naomba Mungu awarudishie maombi yenu. So after hapo watu walikuja mazishi, na pia among wenye walikuja mazishi, Bwana alikuwa baba ya watoto.
Bwanako mwenye aliacha amekupea
Yeah.
chakula. Okay, I'm interested to know atasema nini?
Alikam na akaniuliza swali moja tu. Akaniambia, unakumbuka nikikwambia utoe mimba
Oh Jesus.
ukakataa? Haya ndio matokeo.
What? Huh?
So niliumwa sana, lakini sikuwa na otherwise.
Nani alimwambia mtoto amekufa in the first place? Ni wewe ulimwambia? Na ni vizuri.
Nilipigia brother yake ya bwana sasa.
Oh, okay, brother yake. Na ni vizuri kujua sababu ni yeye baba mtoto.
Lazima ningemwambia kwa sababu niliona siku moja akaweza jitokeza aniulize mtoto wake.
Yeah, it's good. Yeah.
Unajua tena itakuwa story nyingine.
Uliua mtoto.
Yeah. So nikaamua nimlete na akaitisha mabarua, mtoto alikufa juu ya nini. So nikampatia tu.
Ati siku ya mazishi atakuuliza kama unakumbuka akikwambia utoe mimba.
Yeah. Hiyo ndo the first thing kuniambia, hata salamu hakunisalimia.
So he celebrate.
Hiyo ndo ilikuwa swali ya kwanza.
What?
Akaniambia, do you remember nikikwambia utoe mimba ukakataa?
Oh my God.
Haya ndio matokeo.
Oh my God.
Niliumwa sana, lakini sikuwa na otherwise ya kumwambia.
Na sasa ni bwanako alikuja, wale wazee walijua ama hawakujua?
Walijua.
Wale not even, nitasema wazee ama the brother to the father and especially yule
Walijua.
ambaye tulikuwa tunaongelelea hapo mwanzo.
Yeah, walijua because lazima ningewaambia kwa sababu mwenye huyu amekufa amenimiwa after my father, and my father is the brother.
Yeah, it's Oh yeah. To this one.
Yeah. So lazima ningewaambia.
All right. Sasa hii sijui ni movie, wamekuja sasa.
Yeah.
Alafu how did things unfold? Mambo iliendeleaje? Ni mazishi sasa wamekuja. And you know venye alikufanyia.
Yeah. Yeah.
What happened?
So mazishi wali,
Na walisign, by the way, to cut you short, na si vizuri kukata, lakini I remember wakisema walisign kwamba you are not, washakupeana kwa children's home.
yeah. Yeah.
So watakuja kama wewe ni nani, mtoto wao.
Walikuja tu wakisema mimi ni mtoto wao.
Walikuwa wanakumbuka walisign kwamba wewe si wao.
Sijui kama walikuwa wanakumbuka, but walisema mimi ni mtoto wao.
And so mazishi, everything went well kwa mazishi.
Yeah. Walisimama na wakachukua microphone wakaanza kusema wao ni wazazi wangu. And niliumwa sana. By the way, that time nilikuwa nafikiria venye naweza chukua my son nimrudishe kwa mochari, kwanza tupigane na hawa, alafu tutazikana baadaye.
I can imagine the pain.
And sasa naanza kujiuliza, yani mtu ambaye amenirape alafu
Hii hata tutaiita rape ama ni sodomy, wewe tutaiita nini? Unajua?
amenisainia mimi si mtoto wao, and those all years hajawahi hata kuja kuniangalia.
We are talking of sodomizing somebody. I mean,
Niliumwa sana na nilishindwa naweza waambia aje.
So mlisalimiana tu vizuri, and which is good ku forgive.
Yeah, kwa sababu unajua sasa nimekuwa nikifunzwa. By the way, mimi nashiriki kanisa na mi ninapenda Mungu sana na nafunzwa kusameheana.
Mfunzo. Yeah, kusamehe, which is good.
So niliangalia tu nikasema, Mungu unawajua zaidi.
Yeah, and it should be like Yeah.
Mi siwajui sana, lakini wewe unawajua zaidi.
Na hata kuweka grudge haitasaidia.
Nisaidie niwasamehe. Kwa sababu kama binadamu hawezi samehea, lakini Mungu akiwa ndani yake anaweza samehea.
Yeah. I know it's hard. Yeah. Definitely it's true.
So mi niliwasalimia tu, even if nilikuwa na machungu, niliwasalimia tu na nikawaambia habari zenu, mko sawa, karibuni, hivyo tu.
Yeah.
Na mazishi ikaendelea na ikaisha.
Na ikaisha.
So
So back to life with mtoto mmoja.
yeah, life imekuwa so yeah,
The firstborn now, and we thank God for the firstborn. At least he was there kufanya usikie I'm still a mother to this one.
kabisa.
Si ati mtoto ameondoka kabisa, huna mtoto tena.
Yeah. So mi sasa life imekuwa, nikarudia life yangu ile tu ya kuuza matunda, so ndio naendelea nayo mpaka sasa.
Matunda, wow. Yeah, strong girl.
Yeah.
Wow, that's so good.
Kwa sababu huwezi kaa tu hivyo. Unajua ukikaa kwa nyumba stress itakuwa mingi.
Then mtoto anakungojea.
So yeah, na mtoto ananiongojea, anataka hiki hiki, na pia unataka pia ujieke kama wasichana wale wengine.
Rent, chakula. Yeah.
Yeah.
I know. Wow, you're one strong lady or even a strong girl.
Thank you. Thank you.
'Cause from kufanyiwa hizo mambo zote na babako, coming all the way to children's home, wamesign, si wamesema you can go now, wewe si wao.
Jiko.
Going to family planning thing, going to kuolewa na mtu you're not even in love with, unataka mtoto na ili upone. East going to ati analeta wanawake kwa nyumba and other girls kwa nyumba ukiwa hapo. Coming to being given food, you think it's a delicious meal, kumbe it's the end of your life.
Ni poison.
Na alafu wazazi ndio ama watu wakina your husband wamekuja, wamechukua vitu, wameenda. To being married by a 50-year-old man while you are 24.
Yeah. Because you don't have other ways.
Coming to kupoteza mtoto. Mary, you're a strong girl. Na Mungu aendelee kukupea nguvu zaidi to handle all the things and the stuff that can come to you in this life, or even to face anything that comes your way.
Amen.
And I know maisha yako itakuwa rembo zaidi as you continue working.
Amen.
Now, I've really like I've gotten something, and I hope my viewer has gotten something today, that even after hayo mambo yote, right now you are able to kuuza matunda na kupata pesa, and your life is one of the lives zinapea mtu goosebumps, just breathtaking. Unasikia, hey, okay, I think I thought I've gone through issues in life, but I think yours is serious. But I thank God you're here smiling, and you thank God for life today, and you have a son today, and uko na kazi unafanya na life inasonga vizuri na bado itaendelea kuwa rembo zaidi. And one day I know utapata a gentleman, mtapendana, and you build up your life together, because I know si ati hauna mpango ya kuolewa siku moja, si ndio?
Amen.
I know exactly you get married one day, and I know utapata mtu ambaye now for the first time in your life you'll understand what is love or what is falling or even growing in love, yeah?
Yeah, niko na mpango.
And that is my prayer for you, and I know that will come to pass one day. Pata mtu na you build up your life together, and I know one day utaniambia tu, utakuja kwangu na niambie, "MJ, hivi ndivyo kuko. Nimepata mtu, life inasonga vizuri," and hata biashara. I know everything will blossom well for you. And so far, just forget all the things that you've gone through. I know it's not easy to forget, but forgive. As you told me uliwasamehe, continue forgiving. Just forgive fully. Hata ukapatana na yeye saa hii, hata ukue unamwambia, hata kama ulinifanyia hiki na hiki, nimejua mambo ya Mungu na nimeweza kukusamehe. Just forgive. Because if you want to be forgiven na Mungu, hata wewe samehe. And not only that, when you forgive, you unarahisisha moyo wako, you easen your heart. Kwa sababu kuweka grudges, for real, it doesn't help. And even you viewer today, today it was Mary's story. Tomorrow it might be you. I don't know what you've gone through. And I don't know even now what you are going through or what you've gone through in your life for the years that have passed na kenye unapitia pia sahi. Nataka tu kukutia nguvu siku ya leo. Encourage yourself, and if you can share, let it out. And ambao wamekukosea, learn to forgive. Just forgive them, let it out. Kwa sababu kuweka grudge haitasaidia, kwa sababu utajawa tu na hasira na bitterness na utaishi kuwa unaumia ndani yako. Ni wewe utakuwa unajiumiza tu. Wengine wako kwenye wako, they are just enjoying life, hata hawakumbuki walikukosea. Just make sure you let it out and songa na life, na ujue kwamba Mungu ametuweka hii dunia, ni yeye ametuleta, ni yeye he is the one who is protecting us, ni yeye ametufikisha hapo tumefika, na oxygen ni ya bure. Just breathe, ipumue vizuri and walk shoulders high, knowing in this world you came alone and God had a purpose for your life akikuleta hii dunia. So whatever you're going through, encourage yourself, rise up from that dust you are in, from that pit you are in. Just rise up. Wake up from whatever thing that you have been, or even from the kind of a sleep you've been in, the sleep of pain and agony, bitterness. Toka, just share it out and encourage yourself, forgive as much as you can, just forgive and let it out. So I want to encourage you.
Na kama ni kazi unafanya, usidharau kazi yoyote unafanya. Mary anafanya ya matunda na analisha mtoto wake yeye mwenyewe na analipa rent na analipa bills zake, na haombi, huwezi mpata kwa barabara ati anaomba chakula. So work, hata kama ni kazi kidogo, just rise from there. Mungu mwenyewe atakupea tu favor, utainuka from that small business or even that job you're paying, hata kama ni you're being paid, hata kama ni 10,000 ama ni 8 ama ni 5, hata kama ni 15, whichever salary you're getting, encourage yourself, rise from there. One day, where you are today, we are in 2021, where you are today doesn't mean ndio bado utakuwa 2030. So encourage yourself, keep on moving, walk shoulders high, knowing wewe ni wa maana, and deep down you have a seed of greatness deep inside you. You can become great. Nobody is limited. So God bless you so much. Subscribe to this channel if you have not yet subscribed, so that you are able to get the notification of every video that we are uploading. Click on the notification bell so that you'll be able to view every time the video is being uploaded and you get the notification. So God bless you so much, and see you next time, still on The Walk Show with MJ.
Ambao wote mnaniangalia, mi nasema tu asanti sana kwa wale ambao mmekuwa mkinishikilia. So nataka kuambia ambao wenye wako huko, wasichana ambao mmepitia life kama yangu, nawaambia kuna another chance. So nawaambia kama mshaitendewa chochote kibaya na hata kama ni familia, naomba muwasamehe, kwa sababu msamaha ni kitu cha maana sana. Lakini mkumbuke Mungu anawajua zaidi. Mjitokeze, kwa sababu msijifiche na kujionyesha kuwa nyinyi ni bure. Nyinyi mko na kitu cha maana sana na nyinyi ni watu wa maana sana kwa hii dunia.